Mada zilizopita tulisema tutaangazia aidha kuangalia dalili sita zitakazokuonesha kuwa hali yako ya kifedha iko kwenye hatari. Wale ambao tunafuatilia series hizi za masomo, dalili sita zitakazokuonesha kuwa hali yako ya kifedha ipo kwenye hatari. Na leo tutaanzia hapo, tuone hizo dalili sita ambazo zitakuonyesha kuwa hali yako ya kifedha ipo kwenye hatari kubwa. Hii mara nyingi matatizo ya kifedha yanasababishwa na kutumia zaidi unachoingiza. Yaani changamoto, matatizo mengi ya watu kwenye masuala ya kifedha huwa tunatumia zaidi tunavyoingiza. Kupungua kwa kipato chako wakati majukumu hayajapungua. Kwenye changamoto ya kifedha unayoipitia leo au sasa hivi, wewe unadhani ni kipi kati ya haya matatu ambayo tutaenda kuiangalia kitakuwa kimechangia zaidi kufanya mambo yako kifedha kuwa vibaya? Unapokuwa kwenye tatizo la kifedha au matatizo ya kifedha au unaelekea kwenye matatizo ya kifedha, huwa kuna dalili unaweza kuziona. Wewe unaweza kuziona. Sasa ukizipuuzia dalili hizi, unaweza ukajikuta unaingia kwenye changamoto kubwa zaidi. Sasa dalili ya kwanza, unakopa mara kwa mara. Unakopa mara kwa mara kwa mahitaji ya msingi. Ni kawaida kabisa kwa mwanadamu kupata changamoto za kifedha, ila ukiona changamoto zako zinajirudia kila wakati, ujue kuna tatizo. Ni kweli unakopa kwenye mambo ya msingi, unakopa kwa mara kwa mara kwenye mahitaji yako ya msingi, ila changamoto zako zinajirudia, yani mambo yako ya msingi yanajirudia mara kwa mara, ujue kuna tatizo. Yaani huwezi kwamba kila mwaka wewe unakopa kwa ajili ya kununua chakula, unanunua kwa ajili ya kupeleka mtoto hospitalini, kwa ajili ya kumpeleka mtoto shule. Yaani lazima ukope. Ni mambo ya msingi kabisa, ila lazima ukope, ujue kuna tatizo mahali. Una madeni mengi kule kwa mangi dukani, unadaiwa sana mavazi na kadhalika. Kila wakati kifika wakati wa kulipa lazima pia kodi pia, yani nyumba unayoishi ukope. Kila wakati wa kupeleka mtoto shule lazima ukope ada watoto. Hapa sizungumzii jambo ambalo huwa linatokea mara moja moja tu, labda limetokea mwaka huu. Lile ambalo huwa linatokea mara kwa mara. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba wewe upo kwenye matatizo ya kifedha. Jambo la pili, haujui pesa zako zinaenda wapi. Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, anasema yani mimi huwa napata mshahara ila sijui, ni kama kuna majini huwa anakuja kuchukua pesa zangu. Umekuwa mwajiriwa kwa miaka kadhaa, labda miaka 10, umekuwa ukilipwa mshahara vizuri na mshahara wako ni mkubwa kabisa, sio kama ule wa zamani. Sasa hivi umeongezeka kiwango. Sasa ukijaribu kujumulisha hizo pesa zote ambazo zimepita mkononi mwako tangu ulipoanza kulipa mshahara wako, hauwezi kujua zimeenda wapi. Tangu umeanza kufanya biashara ni muda sasa zaidi ya miaka 10 hivi, na unapata faida kabisa. Ukiona jambo hilo ni hatari sana. Dalili ya tatu ya mwisho, unakopa ili kulipa madeni. Unakopa ili kulipa madeni. Zamani ulikuwa unakopa pesa kwa ajili ya kutatua matatizo fulani hivi yaliyokuwa yanakukabili, ila kwa sasa umeanza kukopa pesa ili ulipe madeni. Yaani unatatua deni ili kwa kutengeneza deni lingine. Huyu jamaa akipiga kelele sana, unakopa kwa mtu jamaa, unapoza, unamtuliza. Ukiona ameanza tabia, ukianza kuona umeanza tabia ya kukopa kwa mtu mmoja ili ukamnyamazishe mtu mwingine, tayari dalili inayotakiwa kukuamsha kuwa kuna tatizo kwenye eneo lako la kipesa. Leo tutaishia hapa. Kesho tutaangalia dalili ya 4, unaishiwa kabla ya mwisho wa mwezi kwa wale waajiriwa. Unyenyekevu umenikuza.